Sorry.
Tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi hili, mweke na malaika wako mtakatifu alilinde. Na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Tunaomba kwa ajili ya wazima na wafu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba mwenye rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Tutaitikia kwa kuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, watulize wote waliofiwa.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa Na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni, urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwisho mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele.
Baba yetu.
Wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Mapadri wachache walioko mbele hapa wameanza kuweka udongo katika kaburi, na baadaye watafuata wawakilishi angalau mwakilishi wa mapadri kutoka Mbeya, mwakilishi mmoja wa makanisa waliofika hapa, mwakilishi kutoka ofisi ya Mufti, mwakilishi ndugu wa familia ya marehemu Father Anselm Mwang'amba, mwakilishi wa watawa kwa niaba ya watawa wengine wote. Alafu watafuata mwenyekiti wa halmashauri ya walei jimbo la Zanzibar, mwakilishi wa makatekista wote, wawakilishi au viongozi wa vyama vya kitume jimboni Zanzibar. Halafu ndugu jamaa na marafiki wote watakaokuwa karibu hapa. Na utaratibu huo pia utaufuata kwa katika kuweka mashada. Kwa hiyo watu tusikae mbali, hawa viongozi ndio wataja.
Ndugu wa marehemu kwa ajili ya kuweka udongo tafadhali. Tuwapishe ndugu wa marehemu popote walipo kwa ajili ya kuweka udongo.
E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele wape e Bwana, apumzike kwa amani. Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Sasa unafuata utaratibu wa kuweka mashada, na shada la kwanza litawekwa na Mhashamu Baba Askofu. Shada litawekwa na maaskofu.
Raha ya milele mpe
Tafuatia padri moja kwa niaba ya mapadri wa Zanzibar. Padri moja kwa niaba ya mapadri wa Zanzibar.
Niende naenda hapo naongea na
Alafu atafuatia mwakilishi wa mapadri kutoka Mbeya.
mtu
Padri wa Mbeya.
shikeni, tadondoka.
Japo hutaki.
Shikeni mkono.
Babu mwenzio, mwekee babu mwenzio.
Babu.
Babu mwenzio.
Mbona maanisha tu?
Anafuata mwakilishi wa Umoja wa Makanisa.
Mbona sikwambia ni mimi?
Mwakilishi wa ndugu na familia wa marehemu Abel Zambi.
Niko mbioni hivyo nakuja.
Unaofuata mwakilishi wa watawa kwa niaba. Watawa moja kwa niaba ya watawa wote.
Ipo ndani.
Anayefuata mwenyekiti wa halmashauri ya walei jimbo. Mwakilishi wa makatekista. Mwakilishi vyama vya kitume. Mwakilishi moja anayewakilisha vyama vya kitume. Ndugu jamaa na marafiki wote watawakilishwa na baadhi. Na mwisho kabisa, sio kwa umuhimu na kwa namna ya pekee tunawashukuru kwa nafasi hiyo hiyo George na Peter. Hawa walishughulika kwa kumhudumia padre wakati akiwa hospitalini Dar es Salaam na hata akiwa hapa. Kwa hiyo George na Peter kama wapo karibu wasogee nao waweke shahada yao kwa heshima, na tunawashukuru sana kwa majitoleo yao hayo. Ndugu, kama ndugu wengine wapo basi, kwa sababu kwenye list. George.
Naam.
Asante na Peter.
Peter hayupo samahani.
Asante.
Weka kule mbele. Kule.
Kwa uwekaji wa mashada nadhani tuko mwisho kwa ajili ya baraka za mwisho.
Nashukuru. Nashukuru baba. Nashukuru.
Mishumaa. Kuna watoto na wajumbe wa haki na amani wataweka mishumaa kwa niaba ya wote. Semeni raha ya milele umpe Bwana watoto. Haya, wekeni mishumaa, mulikeni kuchomeka mshumaa. Asante. Na sasa tukae kimya kwa baraka.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu ukatika jina la Bwana.
Wakristo walei wote tuelekee kwenye hema kule mwisho kule.